Shuleni katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni, wameendelea kuathirika zaidi na baa la njaa baada ya msaada wa chakula na maji uliotolewa na Rais William Ruto kukosa kufika kaunti hiyo. Ukosefu wa mvua ndiyo tatizo kuu ambalo limechangia hali hiyo, huku wakazi wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa kaunti hiyo inasambaziwa chakula cha kutosha.
Tushirikiane, serikali ya kitaifa, serikali za kaunti, mashirika ya kibinadamu.
Akizungumza na vyombo vya habari, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse amesema kuwa licha ya chakula cha msaada kupeanwa na Rais William Ruto hivi majuzi kutoka kwenye ikulu ili kusambazwa katika kaunti zilizoathiriwa na ukame, chakula hicho hakijafikia eneo bunge lake.
Nikiwa mjumbe wa eneo hili niseme kwamba my people are suffering. My people are not suffering because they should suffer. They are suffering because of a natural occurrence that we have not had rains for the last 3 years, and we really request that the government fast tracks the relief efforts, ndio watu wetu waweze kuendelea vizuri, tuweze kupata chakula.
Aidha, amesema kuwa hali ngumu ya maisha na njaa katika eneo la Ukambani imewafanya baadhi ya wanafunzi kukosa kufika shuleni kwa kuwa wamelemewa kumakinika darasani.
Kufikia leo, wanafunzi wengi hawaendi shule kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Tumeelezwa kwamba unapata katika shule ni wawili ama watatu tu peke yao wanafunzi ndio wanaweza kuja na chakula na wengine wote hawana chakula. Walimu wanasema kwamba watoto wanalala katika madarasa kwa sababu ya ukosefu wa chakula.
Mwengi sasa anaisihi serikali kuu na ile ya kaunti, shirika la Msalaba Mwekundu, mashirika ya kibinadamu na washikadau husika kuhakikisha kwamba chakula cha msaada kimesambazwa kwa muda mfupi iwezekanavyo katika eneo bunge hilo la Kibwezi ili kukabili changamoto hili.
We want to urge the government agencies that have been given the mandate by His Excellency the President to distribute relief food and other items to do so with speed because our people are suffering. It cannot take another 7 days. It cannot take another 1 week. We cannot wait forever.
Susan Njeri, LookUPTV.